Haleluya, mtu wa Mungu popote pale ulipo, Bwana Yesu asifiwe. Ujambo na karibu kwa mara nyingine kwenye madhabahu ya Kambi ya Wateule. Jumatano nyingine Mwenyezi Mungu ametuwezesha kuwa kwa pamoja na ili tuweze na kupokea neno kutoka kwake. Mi naitwa Mchungaji Benson Mwanza. Hata kabla tuweze kuendelea, na tumshukuru Mungu au tuombe. Baba, ni asante maana umekuwa mwema katika maisha yetu. Wewe umetukuka, mfalme mkuu na mtakatifu, na umeheshimika milele yote. Ni asante kwa nafasi nyingine Mungu wetu na ambao umeweza kutupa na ili kupokea neno lako kwenye madhabahu ya Kambi ya Wateule. Mfalme mkuu na mtakatifu, acha ili neno Mungu wetu likalete faida, likalete baraka, likalete utofauti, kukawe na mabadiliko, kukawe na watu kuhimizika, kukawe na watu kupokea mwelekeo, watu kurekebika, na kwa utukufu wa jina lako. Tunamruhusu Roho wako Mtakatifu akachukua usukani, akatuongoze, akatufunze kila mmoja wetu, maana yeye ndiye tuliyepewa kuwa msaidizi wetu. Wacha akatawale, wacha akachukua usukani, kinywa changu akachukua usukani, akili zangu akachukua usukani, masikio ya mtazamaji na msikilizaji na macho yake akachukua usukani, yote ikiwa ni kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Moja kwa moja pasipo na kupoteza wakati, ningependa twende kwenye neno lake Mwenyezi Mungu, na ningependa tu nisome kifungu kirefu pale kwenye Mathayo 25 mstari wa 14 hadi 30. Mathayo 25 mstari wa 14 hadi 30. Ujumbe wangu nimeupa kichwa siku ya leo, endelea kutumia ulivyo navyo kwa uaminifu, naye atakupa zaidi. Endelea kutumia ulivyo navyo kwa uaminifu, naye Mungu atakupa zaidi. Maana kila mmoja wetu kuna kitu amepewa. Ninasoma Mathayo 25 mstari wa 14 hadi 30. Biblia inasema, maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akawaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadri ya uwezo wake akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vilevile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingine akaja bwana wa watumwa wale akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5 akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoaji riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakuweko kilio na kusaga meno. Hili ni neno lake Mwenyezi Mungu. Na jinsi nimekuambia, nimelipa kichwa, endelea kutumia ulivyo navyo kwa uaminifu, naye Mungu atakupa zaidi. Katika mfano wa Yesu na mifuko ya dhahabu katika Mathayo 25, mahala tumesoma, Bwana aliweka mikononi mwa mtumishi mmoja mifuko mitano, mwingine mifuko miwili na mwingine mfuko mmoja. Kila mmoja, shika hili, kila mmoja alipokea kulingana na uwezo wake. Kila mmoja alipokea kulingana na uwezo wako. Si kana kwamba huyu bwana alichukia mmoja na kupenda mwingine, lakini alielewa uweza wa kila mmoja. Aliyepewa moja alikuwa na uweza wa hiyo moja, aliyepewa mbili alikuwa na uweza wa hizo mbili, aliyepewa tano alikuwa na uweza wa hizo tano. Vivyo hivyo na sisi katika haya maisha, Mungu utubariki. Mungu ametupa vipawa vyake kulingana na uweza wetu, maana yeye anatujua zaidi, yeye anatujua. Biblia inasema ya kwamba alitujua kabla tuumbike tumboni mwa mama yetu, alitutenga. Na pia Biblia inasema ya kwamba yeye aliye na mpango, ako na mpango na sisi, na mpango na ambao ni mwema, mpango na ambao ni wa kutupa tumaini katika siku za usoni. Kwa hivyo alipompea moja, alikuwa na mpango mwema na yeye, na alielewa huo ndio uweza wake. Alipowapa mbili, alielewa alikuwa na mpango mwema na yeye, na alimpa kulingana na uweza wake. Aliyempa tano alimpa kulingana na uweza wake, na alikuwa na mpango na yeye. Kwa hivyo hakuna yule aliyependwa zaidi ya mwingine, hakuna yule na ambaye labda alionekana wa karibu apewe zaidi. La hasha, kila mmoja alipewa kulingana na uweza wako. Kwa hivyo ulicho nacho ulichopokea kutoka kwa Mungu umepewa kulingana na uweza wako. Kwa hivyo ni vema uwe mwaminifu kwa hicho Mungu amekupa, hicho Mungu amekubariki nacho. Kuwa mwaminifu na hicho kidogo. Hata Biblia inasema anayekuwa mwaminifu kwa kidogo ataaminiwa kwa makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hapa, lengo la mfano huu si idadi ya vipawa ambavyo Mungu ametupa, bali kuwa waaminifu kutumia vile tulivyopewa. Anasema huwezi kusubiri wakati mzuri zaidi au pale unapojisikia una changamoto. Lazima uchukue hatua za imani sasa, na ikiwa hautatumia vipawa ulivyopewa utavipoteza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatarajia ukichochee kile alichoweka ndani yako, ukikuze vipawa hivyo na uvitumie kumpatia matunda uwezekaji wake ama uwekezaji wake. Angalia, kwa hivyo hicho Mungu alichokupa, imagine Mungu ameinvest kwako, Mungu amewekeza kwako, na Mungu anataka faida. Na iwapo Mungu amewekeza kwako, yeye anataka uwe mwaminifu kwa hicho amewekeza kwako, maana ukiwa mwaminifu kutakuwa na faida. Bwana anataka ukuze hicho na ambacho ameweka ndani yako, iwe ni pesa, iwe ni huduma, iwe ni familia. Kuna kitu Mungu ameweka ndani yako, kuna kitu Mungu amewekeza ndani yako. Maana mahala tumesoma, umeona vizuri zaidi, aliporejea yule bwana alitaka faida. Vivyo hivyo na Mungu atakaporejea au wakati wako utakapoisha chini ya jua, Mungu atahitaji faida. Hata unapokuwa hapa duniani, Mungu atahitaji faida katika hiyo nafasi aliyokuweka.
kama mkurugenzi, katika hiyo nafasi aliyokuweka kama mchungaji, katika hiyo nafasi aliyokuweka kama mhuduma, katika hiyo nafasi aliyokuweka. Unajua mara Mungu amekuweka ni investment, ni uwekezaji Mungu ameweka ndani yako, na ameweka kwa sababu uweza wako unatoshana hivyo. Si kumaanisha yule anayeuza mboga Mungu anapenda yule ako mkurugenzi mali zaidi yake. Kila mmoja amepewa kulingana na uweza wake, na hivyo utakapokuwa mwaminifu katika uwekezaji wa Mungu na umpe matunda, atakupea na hata zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hapa ninaposonga, nimeandika notes, nataka kuzifata, sitaki niongee mambo ingine kwa maana ujumbe usikuwe mrefu. Kwa hivyo lengo, angalia hapa, Mungu anatarajia ukichochee kile alichoweka ndani yako, ukikuze hicho kipawa na ukitumie kumpatia matunda ya uwekezaji wake. Endelea kutumia ulivyo navyo, naye Mungu atakupa zaidi. Angalia, usijilinganishe. Hapa ndio shida ipo kubwa zaidi. Usijilinganishe wala usianze kuangalia mambo vile hufai kuangalia, kwa sababu angalia, wale wawili walirejesha ikiwa na faida na wakaambiwa karibu sana, asante mtumishi mzuri, mtumishi mwema na mwaminifu, ingia katika pumziko la Bwana, maana amequalify. Sasa hahitaji tena kusumbuka, anaingia katika pumziko la Bwana, maana kunayo matunda amezalisha, kunayo faida ameleta, na hivyo hahitaji tena kuendelea kutumika. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba ingieni, anaambia karibu, asante mtumishi mwema na mwaminifu, ingia rahani mwa Bwana, ingia pumzikoni mwa Bwana. Tunapoangalia katika pumziko la Bwana, pale kuna utele, pale hausumbuki tena, pale kuna kila kitu unachokihitaji, maana umejaribiwa, maana umepitia katika njia Mungu alitaka upitie, na wala haukuenda kando. Ndio sababu Biblia inakuwa inazungumzia mateso si ya kila siku. Kuna wakati wa kuchungwa, kuna wakati wa kuwa pruned. Bwana Yesu asifiwe. Si hata anasema mimi ndimi mzabibu na Baba yangu ndiye mkulima, na kila tawi lisilozaa yeye ulikata na kulitupa, na linalozaa yeye ulifanyia nini? Yeye ulisafisha na ili lizae zaidi. Kwa hivyo ni kumaanisha nini? Si kazi ya tawi kujisafisha, ni kazi ya Bwana mkulima kusafisha lile tawi, na yale matunda tawi ndilo litafaidika pamoja na Bwana, na hivyo haitahitaji kusumbuka tena. Bwana Yesu asifiwe. Shika hili, usijilinganishe na vipawa vya mtu mwingine. Hatufanani, kila mtu amepewa kulingana na uweza wake. Hakuna haja uone mwingine wivu, amepewa kulingana na uweza wake. Kwa hivyo wewe fanyia kazi kile kipawa ulichopewa. Stick to your lane. Usianze kujibishana ama kuruka kwenda kwingine ambapo au kupewa uweza. Kila kipawa Mungu ameweka ndani yetu, kila Mungu ametupa, anatupa kulingana na uweza wetu. Maana huenda atakupa zaidi ukaharibu. Hata angalia yule aliyepewa kichache bado hakufanyisha kazi, hata ule uweza yeye alipuuza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka tuwe waaminifu. Mungu anataka tuchochee. Mungu anataka faida, maana amewekeza ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usijilinganishe na vipawa vya mtu mwingine. Wewe zingatia kile chako, hakikisha kinaleta faida katika ufalme wa Mungu. Hakikisha kinampea Mungu faida, maana amewekeza ndani yako akitarajia faida. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hapa, haupo kwenye mashindano nao. Shida ndio hiyo, hata kanisani tuko katika mashindano, tumesahau kila mmoja wetu Mungu amewekeza ndani yake kulingana na uweza wake, na ni wewe kufanya uamuzi kumpa Mungu faida kulingana na ule uweza aliyoweka ndani yako na vile vipawa alivyokupa. Si wewe kwanza kuhangaika na wengine, kuwaonea wivu, kuwa katika mashindano. Mungu hataki hivyo. Mungu anataka you concentrate na kile amekupa, maana amekupa akijua huo uweza unao. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hapa, kuwa bora zaidi kadri ya ulivyo na kile ulicho nacho. Mungu anataka uendelee kuwa bora zaidi. Ni katika kufundisha neno la Mungu kuwa bora zaidi. Mungu anataka faida. Ni katika hiyo kampuni Mungu aliyekuweka kama mkurugenzi, Mungu anataka watu waseme hakika huyu anamjua Mungu, huyu ni mtumishi wa Mungu. Tangia alipochukua usukani kwenye hii kampuni imefanya faida. Hii kampuni hatujasikia ufisadi, maadili yamekuwa mema kwa sababu uko pale. Mungu anataka ukawe bora zaidi, kuwa bora zaidi kadri ya ulivyo na kile ulicho nacho. Chukua vipawa ulivyo navyo, uwe mwaminifu kuvikuza, na Mungu atakupa uwezo zaidi, ustadi zaidi, kibali zaidi na ushawishi zaidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu amekupa kulingana na uweza wako. Na Mungu jinsi unaendelea kufanya faida, anaendelea kukuongezea uweza. Lakini elewa, ni wewe kufanya maamuzi. Mungu hawezi akakulazimisha. Yule wa moja akulazimishwa. Na angalia vile Mungu angalia vile anaambiwa. Angalia hivi. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu. Je, wewe Mungu anakuita mtumwa mbaya na mlegevu? Ulijua ya kuwa navuna nisipopanda, kusanya nisipotawanya. Angalia, basi haungekubali kile kipawa, au pia kile kipawa ungekiwekeza kwa benki, kwa watoza riba, na ili nitakaporejea nipate faida. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndio Mungu alivyo. Mungu anataka faida kutokana kile amewekeza kwetu. Hatari ya kutoleta faida ni kwamba hata tunda lisilozaa lo ukatwa, na ili lipe nafasi lile na ambalo linalozaa zaidi. Angalia, basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10. Kwa hivyo ukikalia hicho kipawa, Mungu atakupokonya. Ukitumia hiyo nafasi vibaya, Mungu atakupokonya. Bwana Yesu asifiwe. Na anamalizia na kusema, kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Hatari kubwa, hatari kubwa. Kwa hivyo tuwe makini, tuvitumie tulivyo navyo kwa uaminifu, na Mungu atatuzidishia. Ikiwa kidogo, acha lalama, tumie ikiwa hivyo. Aliye mwaminifu kwa kidogo ataaminiwa na mengi. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndipo tunahitaji msaada wa Mungu katika uaminifu. Kwa hicho kidogo Mungu ametupa. Fungu la 10, Mungu amekubariki. Hicho kidogo bado anahitaji sadaka, anahitaji fungu lake la 10, anahitaji ukamtumikie. Na ukifanya vile atakuaminia na mengi, na utaona maisha yako yakibadilika. Kwa sababu gani? Kwa sababu umevitumia. Angalia, umevitumia vema, au umetumia ulivyo navyo kwa uaminifu, naye Mungu atakupa zaidi. Baba, ni asante na hata kwa ili neno lako. Asante kwa kuwa wewe ndiwe mwenye mamlaka juu ya vipawa na mwito ulionipa. Asante kwa kuwa ninaweza kuchukua hatua za imani Leo kuchochea vipawa vyangu na kuwa mwaminifu kuvitumia. Nitaadhimisha na kukuza vyote ulivyonipa katika jina la Yesu Kristo. Mfalme, tusamee mahala na ambapo tumetenda isiyofaa, mahala na ambapo tumekuwa watumwa wabaya, tulichimbia chini badala ya kukuzalishia faida. Tunatubu Baba, mahala maadili yetu yalipotoka, mahala hatukutenda kulingana na uweza wako, uweza ulioweka ndani yetu. Baba, tunatubu, tusaidie kuanzia siku ya leo, na ili tukatende vema, tukawe watumishi walio wema, na ili tukafaulu kuzidishiwa, tukafaulu kuongezewa na tukaingia katika pumziko lako. Bwana Mfalme mkuu na mtakatifu, tusaidie, ndiyo kilio chetu siku ya leo. Tusaidie Mfalme, tusaidie na utuwezeshe Mungu wetu. Labda tulipoteza ulichokuwa umetupa, tunaomba Mungu wetu ukaturejeshe. Baba, tunatubu kwa ndani ya mioyo yetu Baba. Baba, katurejeshe, tutakuwa waaminifu tena, tutakuwa waaminifu tena kwa utukufu wa jina lako. Ni asante Mfalme mkuu na mtakatifu, maana unaenda kuponya watu wako alfajiri ya leo, unaenda kupea watu wako kazi alfajiri ya leo katika jina la Yesu Kristo. Mfalme mkuu na mtakatifu, wewe jitukuze Baba na ujitwalie sifa milele yote katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulitazama hili neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo na hata kulifuatilia. Najua kuna kitu umejifunza kutokana na hili neno. Si Mungu akubariki na Mungu akuzidishie. Nambari zangu ni 0792593648, 0792593648, 0792593648, 0792593648. Hizo ndizo nambari zangu. Ukiwa nchi ya Kenya ni +254 792 593648. Mungu akubariki, Mungu na akuzidishie. Tupatane hapo kesho Alhamisi, majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza. Kama huja subscribe kwenye hii YouTube channel, tafadhali bonyeza subscribe kisha notification bell, na ili kila wakati tunapokuwa hewani saa 8:30 alfajiri ama ukipenda usiku, unaweza na kuwa notified. Uzuri ni kwamba hata ukichelewa bado haya mahubiri utayapata kwenye hii YouTube channel ambayo ni Madhabahu ya Kambi ya Wateule. Subscribe na Mungu akubariki. Hadi hapo kesho, mimi nakupenda sana na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.